Hukumu ya tano tukasema ni yule ambaye ameibiwa au amepotea. Kama atakuwa amepotea pasina ya uzembe wake, pasina ya makusudio yake, hakuna dhamana juu yake, isipokuwa antakuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin. Hapa pia pigeni mstari. Haya ni maneno yanajitegemea na maelezo yake. Isipokuwa awe mnyama huyo ni walazima kwenye nafsi yake, alikuwa amemwajibisha kabla ya kumwainisha. Amemwajibisha kabla ya kumwainisha vipi? Alishasema lillahi alayya nadhrun an udhahi hadha al'am, mimi nimetia nadhiri, ni haki ya lazima juu yangu, nitachinja mwaka huu. Hapo ni nadhiri hiyo. Alafu akaenda akamnunua. Alipomnunua yule mnyama aliyemnunua kwa ajili ya ile nadhiri, ameibiwa au amepotea pasi na uzembe wala makusudio yake. Kwenye sura hii maelezo yake tofauti ni kwamba atalazimika kumnunua kama yule yule na sifa zake zile zile. Lakini kama si katika sura hii hakukuwa na nadhiri, hakuna dhamana, ameibiwa, amepotea, atabaki hivyo hivyo. Liannaha amana, ndio inaendelea sasa. Liannaha amana indahu, kwa sababu ni amana ilikuwa kwake. Wala dhamana ala al-amin, wala hakuna dhamana kwa mtu alikuwa ameaminiwa, idha lam yufarrit, kama hajafanya uzembe. Haya, wapi sasa mjaelewa? Mzee wa mafumo hapo Afrini, umeelewa? Wazi sio? Jambo jepesi kabisa hapo jamaa. Abu Haitham umeelewa? Sio
Kila mtu ameelewa, hebu nyamaza kimya. Kama sema ameelewa, hebu mwambie aelezee vizuri.
kuna jambo sahali tu, vitu viwili tu. Nani anaweza akaelezea hapo? Yaani eleza tu jumla wa hali ya pili katika hukumu zote mbili, aliyepata aibu na kasoro na aliyeibiwa. Unajua sio kauliza swali, bwana nimenunua mnyama, maswali mawili tu yanakaa hukumu yake ni moja. Nimenunua mnyama kwa ajili ya udhuhia, kaibiwa au amepotea, sasa mimi nafanyaje? Bwana mimi nimenunua mnyama, swali la pili, nimenunua mnyama kwa ajili ya Eid udhuhia, lakini kapata kasoro ambayo inaingia kwenye hayo uliyoyataja shekhe, kwamba huyo hafai tena. Sema swali linakuja hivyo. Haya, majawabu yake utasemaje? Utasemaje Muslim? Naam, hakuna dhamana. Hakadha itlaq au utafuatilia.
Ikiwa ile aibu si kwa sababu.
Kwa maana utamuuliza kwani ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka akapata aibu, akapata kasoro? Kwa hiyo utaangalia sasa ni uzembe amefanya. Na atakwambia bwana mimi nilikuwa nimemweka mahali nikaweka jiwe pale juu pale. Jiwe likashuka likampiga. Kwa hiyo utaweka jiwe sehemu ambapo kuna nani? Ambia sasa hapo inabidi kumbadilisha sababu umefanya uzembe. Umefanya makusudi. Ah bwana amepotea mnyama wangu. Kwa hiyo itabidi umuulize Al-Hasan, alafu uangalie kile kitu anachokitaja. Anambia bwana mimi usiku nimemleta jana, nimefika naye hapo nyumbani, nikamwacha hapo nje, nikamfunga hapo nje. Bahati mbaya bwana, sasa tumeenda kulala, tukamwacha pale nje. Toka nje ameibiwa. Tutoka asubuhi amefanyaje? Ameibiwa. Au mtu anakuambia bwana jana tulisema ule mlango tukasema hatufungagi ule mlango wa zariba, hatufungagi, katoroka. Utamwambiaje? Eh? Hebu ndio unasemaje? Kwa hiyo atafanyaje sasa?
Akabadilisha mwingine. Aha. Sasa akikwambia mimi bwana shekhe niliwekaga nadhiri au sura ya pili. Haya, mtu anambia alimfunga vizuri kabisa mnyama wake ndani, lakini watu wamekuja wakavunja mlango wakamuiba wakamchukua. Sasa shehe inakuwaje hapo? Ameibiwa kwa sura ambayo maelezo yake hakuna tafriti, utamwambiaje? Ukanunue mwingine. Haya, akikwambia shekhe, mimi bwana niliwekaga nadhiri lazima nichinje na mnyama wangu, au mimi bwana nimenunua mnyama huyu, mnyama alioibiwa shehe, mimi niliwekaga nadhiri ndio nimemnunua mimi kwamba nichinje mwaka huu, niliwekaga nadhiri shekhe, nimeshamnunua tayari, ameibiwa. Aha. Katika mazingira gani? Wamevunja mlango akamchukua. Utafanyaje? Utamwambiaje? Akamnunua mwingine mwenye sifa zile zile. Si iko wazi sasa, ulichokuwa unaogopa nini? Sahal jiddan. Lakini mata hasala alaiha, lakini muda atakaompata huyo mnyama, lakini muda atakaompata huyo mnyama, yani yule mnyama aliyeibiwa pasi na tafrit, si hakuna dhamana. Lakini mata hasala alaiha, muda atakapompata, wajaba alaihi tadhhiya, itawajibu juu yake, italazimu juu yake kumchinja biha, walau baada fawati wakati al-udhhiya, hata kama ni baada ya kupita wakati wa dhabh, hata kama imepita Eid siku 5 huko mwezi, hata kama imepita wakati wa dhabh. Wakadha law gharamaha as-sariq, na hivyo hivyo lau atamgharamikia yule mwizi, umemkamata mwizi, umepambana naye siku 10 mbele au mwezi huko, ndo akamlipa yule mnyama, itabidi umfanyeje? Fayajibu alayhi atadhhiya, italazimu juu yake kumchinja bima gharamahu, kwa kile alichokigharamikia, lisahibiha, kwa muhusika miliki, ima ametoa mbuzi au amenunua au ametoa pesa, inabidi hiyo pesa ikafanya kazi ile ile, sawa. Ala sifati biduni naqsi, juu ya sifa ile ile pasi na ya mapungufu, juu ya sifa ile ile pasi na nini ya mapungufu. Fa in kanat wajibatan fi dhimmati qabla at-ta'yin, lakini kama ilikuwa ni ya wajibu kwenye dhimma yake, kwenye nafsi yake, deni ilikuwa katika nafsi yake kabla ya kumwainisha, kama itakuwa ni wajibu katika dhimma yake kabla ya kumwainisha, wajaba alayhi ay yadhbaha badalaha, itawajibu juu yake kuchinja badali yake, ma yujzi'u, kitakachosihi, ama fi dhimmatihi, na kitakachosihi kwa kile ambacho katika dhimma yake. Badalaha ma yujzi'u, kile ambacho kitasihi, ama fi dhimmatihi, kwa kile ambacho kipo kwenye dhimma yake, kwenye deni lake. Dhimma ni deni, kiko katika deni lake. Wama tahasala alaiha, na muda atakapompata huyo mnyama pia, fahia lahu, basi atabaki ni wa kwake. Yasnau fiha, atafanya ndani yake masha, anachokitaka, min bain wa ghairi, kumuuza au kitu kingine. Lakin in kana albadalu alladhi dhabahahu anha anqas, lakini ikiwa ile badali aliyoichinja, lakin in kana, ikiwa albadalu alladhi dhabahahu, ile badali ile ambayo ameichinja, ile badala ambayo ameichinja anha, kwa ajili ya huyo aliyepotea, anqas, thamani yake iko chini, minha, kuliko yule, wajaba alayhi ay yatasaddaqa, itawajibu juu yake kutoa sadaka bi arshi naqs, kwa ile thamani ya mapungufu. Ile thamani ya mapungufu inabidi aitolelee nini? Sadaqa. Wa huwa farqun baina alqimatayn, nani ile thamani ya mapungufu ambayo yapo kati ya viwango thamani mbili au viwango viwili, kama nilivyoeleza kule mwanzo. Si mnakumbuka nilivyosema? As-sadis wal akhir, as-sadis ya sita, idha talifat falaha thalathu halat, Akiangamia na akaharibika, falaha thalathu halat, yule mnyama ameangamia ameharibika, falaha thalathu halat, kuna hali tatu. Ihdaha ayakuna talafuha biamrin, iwe kuangamia kwake ni kwa jambo la sun'a liladami fihi, hakuna kitendo cha mwanadamu ndani yake. La sun'a liladami fihi, hakuna kitendo cha mwanadamu ndani yake. Kalmaradh, ameangamia kwa sababu ya maradhi. Wal afa, maafa, almusawiya alsamawiya, maafa ya mbinguni. Walfil alladhi tafaluhu hiya, au kitendo alichokifanya yeye mwenyewe mnyama, au kitendo alichokifanya yeye mnyama. Fatamutu bihi, akafa kwayo. Fala dhamana alayhi, hakuna dhamana juu yake, illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin. Sio, mnaona pia masala vile vile rudia hapa, isipokuwa iwe ni wajibu ulikuwa juu yake kabla ya kumwainisha. Alipomwainisha ikapata tatizo hilo. Liana amanatun, anarudi huko nyuma sasa, kwa sababu hiyo ni amana indahu, kwake yeye. Talifat bisababin, ameharibika na kuangamia kwa sababu la yumkinu tadhmin fihi, haiwezekani kumdhaminisha mtu, haiwezekani kumdhaminisha mtu, yani kwa maana si kwa uzembe wake, si kwa makusudi kitendo chake. Falam yakun alayhi dhamana, hapatakuwa juu yake na dhamana, hapatakuwa juu yake na nini? Na dhamana. Fa in kanat wajibatan fi dhimmati, lakini kama itakuwa alikuwa ni wajibu juu yake kwenye dhima yake kabla tain, kabla ya kumuainisha, alafu alipomuainisha akapata akaangamia kwa sababu hiyo ambayo pia hakuna kitendo cha mwanadamu ndani yake, ima kwa maradhi, wajaba alayhi an yadhbaha badalaha, itawajibu pia hivyo hivyo achinje badala yake, ma yujizu ama fi dhimmati, kitakachotosheleza na kile ambacho kipo kwenye deni lake katika dhima yake, kama ile iliyotangulia huko nyuma. Simeleka. Athania, mnyama aliangamia. Hali ya pili, ayakuna talafu bifili maliki, iwe ni kwa kitendo cha mmiliki wake. Fayajibu alayhi an yadhbaha badalaha, itawajibu juu yake achinje badala yake, ala sifatiha, juu ya sifa yake ile ile, au akmal, au kamili zaidi, liujubi dhamaniha hinaidhin, kwa sababu kuna ulazima wa kudhamini wakati huo, kwa sababu kuna ulazima wa kufanyaje, wa kudhamini wakati huo. Alhalu thalith, hali ya tatu, kwa mnyama ambaye ameangamia, ayakuna talafuha bifili aladami, lakini ghairi maliki, ameangamia kwa kitendo cha mwanadamu, lakini si yule mmiliki wake. Umeona, mmiliki wake kama amesababisha, inabidi afanye nini? Adhamini. Sasa aliyesababisha hapa ni mtu mwingine kando, si mmiliki. Hali ya tatu, ima iwe hivi, ima iwe hivi, au iwe hivi, au iwe hivi. Ghairi malika, asiye mmiliki wake. Fa in kana la yumkinu tadhminuhu, kama haiwezekani kumdhaminisha, ni mtu hawezi ukamtia kwenye dhamana. Kama haiwezekani kumtia kwenye dhamana, kakutai turuq, kama majambazi, mfano wa majambazi wamechukua wakaondoka. Fa hukmuha, hukumu yake ni hukumu ma talifat bi amri, hukumu yake ni hukumu ya kile ambacho kimeangamia kwa jambo. Hukumu yake ni hukumu ya kile ambacho kimeangamia kwa jambo. La sun'a lil adami fi, hakuna kitendo cha mwanadamu ndani yake. Fi ala ma sabaka fi hali alula, katika yale yaliyotangulia katika hali ya ngapi? Ya kwanza. Hii siko wazi? Naam, kwa sababu jambazi huwezi sasa kumtia kwenye dhamana. Wa in kana yumkinu tadhminu, kama inawezekana kumtia kwenye dhamana, ka shakhsi muayyanin, kama vile mtu, mfano wa mtu maalumu, dhabaha, amemchinja, fa akalaha, akamla, au katalaha, au akamuua, wa nahawuhu, na mfano wake, fa innahu yajibu alayhi dhamanu, basi itawajibu juu yake dhamana yake, bimithliha, kwa mfano wake, kwa sababu ni mtu maalumu unamfahamu, ndiye ambaye kamwangamiza yule mnyama.
Akamchukua yule mnyama, akamwangamiza, akamharibu, akamuua. Kwa hiyo kama ni mtu unamjua aliyemchukua akamla akamwangamiza au akamuua akamla na mfano wake, fa ina yajibu alayhi dhamana, itawajibu juu yake dhamana yake bimithili kwa mfano wake. Yadfau ila sahibiha, yule mtu aliyemwangamiza na kumla yule mnyama atamtoa huyo mnyama au thamani yake ila sahibiha, kwa muhusika mmiliki wake, liyudhahiya bi, ili akamchinja yule, ila yubri'ahu sahibuha, isipokuwa akimtakasa mmiliki wake. Mmiliki yule wa kwanza mwenye asili mwenye ile mali akasema mimi nimekusamehe, ila yubri'ahu sahibuha, labda akamtakasa yule mmiliki, bwana basi خلاص inshallah min dhalik wa yaqumu bima yajibu min dhamani. Sasa wakati huo yeye akishasamehe yeye atasimama katika kile ambacho kimelazimu katika dhamana yake. Si yule aliyemharibu ndo atakana adhamini, sio wewe si umemsamehe, basi wewe inabidi ufanyeje? Udhamini. Wewe inabidi ufanyeje? Kwa sababu ukasema mimi nikusamehe, alafu kabaki bwana aliibiwaga bwana, au ukasema bwana, na wakati mtu mwenyewe unamjua, ayo bwana, kuna jamaa shakaja akamchinja bwana akamla. Umechinja? Hapana, sisi tunakwambia alichukuliwa. Ni sawa hapo Bafrini? Kwa utamwambiaje? Kwa sababu umeamua kusamehe. Tayib. Alhukmu as-sabi, hukumu ya saba na ya mwisho, annaha idha annaha, nyoshe miguu dakika mbili hapo. Alhukmu as-sabi, الحكم السابع حكم ya saba, annaha idha dhubihat qabla waqti adh-dhabhi, ya kwamba akichinjwa yule mnyama kabla ya wakati wa kuchinja, akichinjwa yule mnyama kabla ya wakati wa kuchinja, walau biniyatil udhiya, hata kama ni kwa nia ya udhuhiya, falhukmu fiha, hukumu ndani yake, kalhukmi fima idha utlifat ala ma sabaq, hukumu ndani yake ni mfano wa hukumu pale atakapoangamizwa juu ya ile hali ambazo zimetangulia. Umeelewa mpaka hapo? Yaani zile hali zilizopita kwamba huyo mnyama amechinjwa kwa nia ya udhuhia, ima kwa nia nyingine au kwa nia ya udhuhia, basi hukumu yake ni kama hukumu ya hapo walipopita pale anapokuwa mnyama ameangamia kama sababu. Sababu hiyo ni kabla ya wakati wa dhabhi. So ikiwa ni hivyo, maana yake itaangaliwa hali hizo ambazo zimepita hapo nyuma, ziangaliwa hali zilizopita hapo nyuma. Itaangaliwa nani amechinja, nani alifanya hivyo na nani, itaangaliwa dhamana yake. Wa in dhubihat fi waqti dhabh, lakini kama atachinjwa katika wakati wa kuchinja, fa in kana dhabihu sahibuha, akiwa mchinjaji ni muhusika mwenyewe, au wakilihi au wakilu au wakili wake, faqad waqa'at mawqi'aha, faqad waqa'at, atakuwa ameangukia mawqi'aha, mahala pake. Hapo hakuna ishkali. Aliyechinja ni yeye mwenyewe ndio asili, au aliyechinja ni mwakilishi wake. Kwenye ishkali ni wapi? Wa in kana dhabihu ghairu sahibiha, akiwa mchinjaji si mmiliki, si muhusika wake, ghairu sahibiha, si mmiliki wake, wala wakili, wala si wakili wake, falaha thalathu halat, hapo kuna hali tatu. Ihdaha ayanwia an sahibiha, ni amnuie Yule aliyechinja awe amemnuia kwa ajili ya mmiliki wake, awe amemnuia kwa ajili ya nani? Ya mmiliki wake. Fa in radhiya sahibuha bidhalik, kama ataridhia mmiliki juu ya hilo, baada ya kuambiwa yeye akaridhika kwamba bwana fulani amekuja hapa, ulikuwa hujamtuma, akamchukua ile mnyama akamchinja kwa ajili yako kwa nia ya udhia, wewe huku mtuma unasemaje bwana? Basi khairi, sawa, mimi nimepitisha hilo. Ajzaat, tasihi, itasihi. Wa illam yardha bidhalik, lakini kama hajaridhika, lam tujzi ala sahih, haito sihi katika kauli sahihi. Kuna khilafu katika kauli sahihi. Wajibu ala dhabihi dhamana, na itawajibu, italazimu kwa yule aliyemchinja dhamana yake, bimithliha, kwa mfano wake, yadfauhu ila sahibiha, atamtoa kumpeleka kwa mmiliki wake, liyudhahiya bi, ili yule mmiliki akamchinje, ila an yubri'ahu sahibuha, isipokuwa akimtakasa yeye mmiliki, akamsamehe yeye mmiliki. Akishamsamehe mmiliki min dhalik, wa yaqumu bima yajib, yeye atasimama kwenye kile kilicholazimu, min dhamana, katika dhamana. Fayaqumu, yule mmiliki atasimama bima yajibu, kwenye kile ambacho kimelazimu, min dhamana, katika dhamana yake. Waqila, na kumesemwa tujzi wa illa biardha bidhalik, hiyo ndio kila hiyo kwamba itasihi hata kama yeye hajaridhika. Wa huwa almashhur bimadhhab Ahmad wa Shafi'i wa Abi Hanifa rahimahumullah ta'ala. Kwa wao wanaona hivyo kwamba mtu akienda akamkamata mnyama wa udhia wa mtu na hajaambiwa, hajatumwa, akimchinja kwa ajili yake, sahihi ya si hiyo. Japokuwa Sheikh Uthaymeen anasema ala sahihi kwamba haisihi. Athaniyatu, hali ya pili, kama mchinjaji si mmiliki, ayanuia an nafsi, ni awa ameinuia nafsi yake yeye mwenyewe, la an sahibia, si mmiliki wake, yeye akajinuia mwenyewe. Fa in kana ya'lamu anna li ghairihi, kama atakuwa anajua kwamba ni wa mwingine, lam tujiz anhu, haitosihi kwa badala yake, haitosihi kwa ajili yake, haitosihi kwa ajili yake, wala an ghairihi, wala kwa mwingine. Wajibu alayhi dhamanaha, na itawajibu juu yake dhamana yake. Wayaqumu bima yajibu min dhamaniha, na asimame bimithliha, mfano wake. Yadfau ila sahibiha, atamtoa kupeleka kwa mmiliki wake. Liyaqdhi bihi, ili liyudhiya bihi, ili yule mmiliki akamchinja. Ila ayubri'ahu sahibuha, labda amsamehe yeye mmiliki wake, min dhalik, na hilo. Wayaqumu bima yajibu min dhamaniha, na yeye mmiliki itabidi asimame kilicholazimu, asimame na kilicholazimu juu yake. Waqila, na pamesemwa tujizu an sahibiha, itamtosheleza na kusihi kwa yule mmiliki wake, wa alayhi dhamana, na yeye yule kule itabidi adhamini hivyo hivyo, ma farraqa min al-lahm, itabidi adhamini alichogawanya katika nyama. Wa in kana la ya'lam anna li ghairi, na kama alikuwa hajui kwamba ni wa mwingine, ajzat an sahibiha, itajuzu pia kwa yule mmiliki, itasihi kwa yule mmiliki. Fa in kana dhabiha qad farraqa lahma, kama yule mchinjaji tayari ameshagawa nyama zake, wajaba alayhi dhamana, itawajibu dhamana yake, bimithliha, kwa mfano wake, ni sahibiha, kwa ajili ya miliki, illa ayardha bitafriqiha, labda aridhike yeye kwa kule kugawanya, mmiliki aridhike kwa kugawanya. Athalitha, hali ya tatu na ya mwisho, alla yanuiha an ahadi, ni awa amemchinja mchinjaji lakini hajamnuia yeyote, si yeye wala si mmiliki. Fala tujizu an wahidin minhuma, haitosihi kwa mmoja katika hao, liadami nia, kwa sababu ya kukosekana nia. Haitosihi kwa mmoja katika hao kwa sababu ya kukosekana nia.
Waqila tujizu an sahibiha, na pamesemwa itasihi kwa yule sahib miliki. Hiyo ni qila tumesema, muda kwa alinuia maana yake itasihi kwake. Wa mata ajzat an sahibiha, na muda wa kuwa itasihi kwa mmiliki wake, fi hali min alahwali sabiqa, katika hizo hali miongoni mwa hizo hali zilizopita, muda ambapo mnyama huyo atasihi, mnyama huyo amechinja kwa nia yake, muda wowote ambayo utasihi mnyama huyo katika hali zilizotangulia. Fa in kana lahmu baqiyan, kama nyama zimebaki, akhadhahu sahibu, atazichukua mmiliki, liyufarriqahu, ili akazitawanye, tafriqa al-udhiya, mgawanyo wa udhiya. Wa in kana dhabi qad farraqahu, na kama mchinjaji ndiye amegawanya, tafriqa udhiya, mgao wa udhiya, wa radhiya bidhalika, na yeye akaridhika, yani mmiliki akaridhika, wa radhiya bidhalika sahibu, akaridhika pia mmiliki wake, fala dhamana ala dhabi, hakuna dhamana kwa mchinjaji. Wa illa, na kama hajaridhika, dhamanahu li sahibiha, atadhamini kwa ajili ya miliki, liufarika utafrika, ili akazigawanye mgao wa udhuhiya. Faida tani, faida mbili. Alula, faida ya kwanza, idha talifat aludhuhiya, akiangamia mnyama wa udhuhiya, baada dhabhi, baada ya kuwa baada ya dhabhi, baada ya kuchinjwa, au surikat, au akaibiwa, baada ya kuchinjwa, au akhadhaha man la tumkinu mutalabatu, au akamchukua ile mnyama mtu ambaye, au akhadhaha man, au akamchukua mtu ambaye la tumkinu mutalabatu, haiwezekani kumtafuta na kumtaka alete, haiwezekani kumtaka akirudishe. Walam yufarrit sahibuha, na yule mmiliki akufanya uzembe, na hakufanya uzembe yule mmiliki, fala dhamana ala sahibiha, hakuna dhamana kwa yule mmiliki, hakuna dhamana kwa mmiliki. Wa in farat, lakini kama alifanya uzembe, dhamina ma yajibu bihi, atadhamini kile ambacho ni wajibu juu yake. Ma yajibu bihi as-sadaqa, fatasaddaqa bihi, katika sadaka alafu atatoa sadaka, atadhamini kile ambacho kimewajibu kwa sadaka, alafu atoa sadaka, atafute cha kutoa sadaka, kwa sababu alikuwa ashamchinja tayari. Athania, idha waladat al-udhiyya, akizaa mnyama wa udhiyya, baada ta'yin, baada ya kumwainisha, fa hukmu waladiha, hukumu ya mtoto wake, hukumuha ni hukumu ya mama yake, fi jamii ma sabaq, katika vyote vilivyotangulia. Wa in waladat qabla ta'yin, lakini kama alizaa kabla ya kumwainisha, maana ndio huyu, fa huwa mustaqil fi hukmi nafsi, basi atajitenga. Fa huwa mustaqil, basi atajitenga fi hukmi nafsi, katika hukumu ya nafsi yake. Fala yattabi'u ummahu, huyo mtoto hatomfuata mama yake. Fi kauni udhiyya, katika kuwa naye ni udhiyya. Fi kauni udhiyya, katika kuwa naye ni udhiyya. Liannaha lam takun udhiyatan, kwa sababu hakuwa ni udhiyya illa ba'da infisalihi minha, isipokuwa baada ya kujitenga na mama yake. Yani hakuwa udhiyya mama yake isipokuwa baada ya kuwa ameshajitenga na yeye. Mama yake hajaingia kwenye udhiyya isipokuwa baada ya yeye kujitenga na mama yake. Kwa hapo atabaki peke yake. Wallahu ta'ala ala wa alam.